Haya, unafikiri game tulianza vibaya, ni kitu ambaye nilikuwa na kiwazia sana juu nilizungumza hata hapa kwenye Azam. Unajua mechi kama hizo ukimaliza kufanya performance nzuri kwa timu kama Simba, inabidi timu ufuatane at least nayo ikiwa iko juu kidogo. Ikiwa chini yako kidogo, panakuwa nani problem ya psychology. Unajua jinsi walikutarajia ucheze na huyu na kisha unakutana na watu wawili tofauti. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho itabidi tena tuzidi kutumika na kuongezea wachezaji wetu wa Kiafrika. Unajua kila mtu kama jinsi shinji unaelewa kisa maana mechi hauchukulii kitu kimoja. Lakini mwisho wa siku tulikawia kuingia kwenye mechi na ndio hiyo. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu akajalia tukapata goli. Kipindi jinsi muda ulikuwa unakwenda tukaanza tena kupossess. Juu mwisho wa siku inabidi mtu kwenye game utumie kile ambayo kunacho chenye nguvu zako uweze. Kwa hiyo sasa tulienda kwenye changing room tukazungumza na ndio tulikosoa, tukarudi kweli tukaanza kucheza, tukarudi na pale wakati kucheza, unajua ukicheza na mpira sana, opponent wako anakuwa na muda ukimbia nyuma mpira sana, ni kitu ambacho kinachosha. Na ndio maana ilifika nafasi timu inaanza chezea nyuma, na ukichezea nyuma ina maana unakaribisha timu nyingine mpinzani, na ndio maana makosa zinaweza fanyikiwa na goli ikapatikana kwenye ya free kick. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Coach, mechi ya tatu mfululizo kuna shida kidogo kwenye sehemu yako ya goalkeeping. Yaani kuna mistakes ambazo zinatokea ambazo zinasababisha bao. Tazama mechi ya Polisi Tanzania, mechi ya Simba, hata mechi ya leo goli ambayo umefunga, it's a little bit of mistakes to goalkeeper wako. What's your comment on that?
Aha, ni kweli nashukuru. Nafikiri hiyo ni individual nani mistake. Tatizo kubwa sana inakuwa ni collective, kwa maana inahusu timu yote, lakini hiyo inakosoeka. Kuna sababu ziko hivi. Tulianza pre-season tunachelewa. Kipa tulipata alikuja anatoka Kagera, alikuwa na karibu miezi 8 hachezi. Kwa hiyo ile match fitness iko hajaipata vizuri, na ndio maana kwa hiyo mistake za hivyo zingazi zinarudi, haijakukamilika juu tulichelewa na ligi kaanza na yuko pale. Kwa hiyo naamini kama hiyo ni video na ni mistake ambayo tutaifanyia kazi. Hiyo ingekuwa ni collective ndio ingenipa shida sana, lakini jinsi siku zinakwenda nafikiri ataenda na anaimarika, na ingekuwa ni tusisahau pia kama huyu kipa ndo alitusave mechi ya Simba kipindi cha kwanza, huyo ndo alitoka. Kwa hiyo performance zingali zinakwenda hivi, inapanda inashuka, itabidi tuendelee tena kutumika ili pawe consistency kwenye performance yake. Sawa.